Ni wajibu wetu msikilizaji kukujia na kile kinachojiri ndani ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan kwenye uwanja wa mapambano. Tunapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na hizi hapa habari zetu za leo. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kujiunga nasi, na kukaribisha moja kwa moja, na usikose kusubscribe chaneli yetu, usikose kucomment, kushare na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Msikilizaji wa Kwetu News 24, vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimewapoteza tumaini kabisa wakaaji wa eneo hilo ambao wanajidai kuwa hawana uhuru wowote, wakati ambapo vita bado vinaendelea kushuhudiwa na utovu wa usalama kote nchini DRC.
Asante ndugu mtangazaji, mimi napenda kukuambia kwamba drone ya adui ndo ilisumbua, ila hapa karibuni punde kidogo hiyo drone itapata jibu, kwani drone ndio ilikimbiza waaskari wetu. Hakuna adui alikuja na moto mwingi kama vile infantry kufukuza askari wetu, ila ni drone njo ilipiga na hususan ikapiga kwenye wa civil juu tunapoteza wa civil wengi, watoto, wanawake. Ndio maana watu walirudia nyuma kidogo kuangalia namna gani tutakamata strategy mpya ili tupate kuendelea na mambo ya kumiliki ya kusurmonter ile drone ya adui. Asante ndugu mtangazaji, mimi na kuambia habari yangu ni kusema adui ana vita kama vile sehemu mbili. Adui ana vita vya mtandaoni, adui ana vita kama vile vya masase drone zake. Nilisoma fasi moja wanaandika position ya kwanza ya government yetu ya Congo eti inasimamia Mkera. Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo, na ndo maana serikali iliamua kukata mawasiliano yoyote ya watu ili watu wabaki jinsi walivyo, kila mtu ajishughulishe na mambo yake. Ndio maana nakuambia huko wanasema kwenye adui anasema ni uongo, ni uongo. Position zetu zinaendelea ambapo hatutaki kuambia wanadamu mahali zilipo, na ndio maana tulikata chochote kile kama maamuzi ya serikali mazuri sana. Ila evolution ni nzuri sana. Mambo yote adui anasema kwa mulima sijui wapi sijui wapi, hapana. Hapo kote mambo inaenda vizuri sana, na tunajua kila kuzaliwa ya mtoto mzazi machungu yanakuwaga tu, mtoto atazaliwa hapa karibuni. Uongozi tunaendelea na kuboresha mipango ya kudhibiti mahali popote ambapo palikuwa panapatikana serikali. Ndugu mtangazaji, nawaza tulishakuwa macho, tuko tunaangalia, nawaza serikali yote ilishakuwa makini, ilishaelewa kama labuda mchezo ya mbele tena inaweza ikarudia, nawaza iko inatendewa kazi. Point Zéro, ndugu mtangazaji, Point Zéro ni mahali, ni nchi yetu, ni nchi yetu ambayo sisi tunazoea sana, hata kama tunaweza kupiga korosi mbili tatu nne. Na ndio maana tunakwambia mkataba ipo ya kukata mawasiliano kwa wale watu ambao hawahusiki na kazi yenye iko pale ku Point Zéro. Na ndio maana ndugu mtangazaji, tutawaambia kile ambacho kinaendelea, ila nakwambia Point Zéro mambo inaendelea kuwa mazuri. Nawaza ndugu mtangazaji, hiyo ni mambo ya vita ambayo inategemea moja wala nyingine juu ya vitendakazi vya vita vinaweza vikatuma na mipango mingine kabla haijatimia inaweza ikatuma watu wanarudi hatua moja nyuma kwa kusubiria mambo nyingine, ila wakati mambo hayo yangali yanasubiriwa, drone ya adui ikakuja. Unajua watu wengi wako wanawaza tunapigana na Rwanda tu, hapana. Na ukisikia Twirwaneho haiko Twirwaneho tena, ni M23 ambayo inachangana na vikundi vingi sana, Red Tabara na watu kutoka nchi nyingine ambazo zinaleta madrone kama hali. Ndio nakwambia Twirwaneho ni kundi ambayo ilizalika pale Minembwe kama vile kundi nyingine, kama vile kundi yangu FDCC, wakati ya utawala mubaya ya kutaka kumiliki ili wao waongoze. Ndio maana hiyo ni kundi ambayo haiwezi kapata drone, lakini kwa sasa wako na drone.
Ambayo inajitahidi kupigana na serikali yetu. Na ile Minembwe, watu wengi wako wanachanganyika kwa Minembwe. Minembwe ni kama vile serikali ya Kongo inapigana na sehemu moja ya Rwanda ambayo ilishapandwa kwenye udongo wa Kongo. Drone ziko kwa serikali, ila kulingana na hali ya vita inategemea drone ambayo ilianza kutenda kazi mbele na inalingana na aina ya drone nayo. Ushirikiano ni bora, ushirikiano ni mzuri, wanatenda kazi kwa pamoja, hakuna shida yoyote. Drone ya adui, ndugu mtangazaji, inaumiza watu sana. Kwa familia la kwetu wala la kwangu, hapa karibuni drone ili ya watu 18 na watu 15 wamejeruhiwa, na leo asubuhi mwingine amekata roho, kwani matunzo sio bora, watu wanatunzwa porini, hakuna vitendakazi vya kushughulikia watu zaidi. Muaminie watoto wenu wazalendo, kwani kama nilivyosema mbele kwa masemi yangu kusema kila kuzaliwa kwa mtoto sherti mzazi machungu ayasikie. Hivi taifa letu linapitia machungu, ila baadaye hapa karibu mtoto atazaliwa. Watu waaminie sana. Na ndio maana tunasema mzalendo si mtu wa kukaa barabarani, wa kushinda na tembea, aende kwa bar, aende kwa fasi za kunywa pombe. Wote wale tunawataka wapande kwenye shamba la vita ili tupate kugomboa nchi yetu. Ujumbe wangu ni kusema kwamba Wakongomani wote tusife moyo na tusiwe tunaenda zaidi kwa watu ambao wanasema mabaya ya nchi yetu. Hata Biblia ya Mungu inasema usiwe mwepesi kutamka maneno mabaya dhidi ya ndugu yako, hata kama unajua anatenda vibaya. Kumbuka kwamba naye anatendaka vizuri siku moja. Sema ile kizuri yake. Juu ya kusema nchi yetu vibaya, ikinaingiza chachu kwa watu wengi sana, wanakuwa wepesi kula franga za adui. Sasa ujumbe wangu ni kusema watu tupende nchi yetu, na ndio maana tukipenda nchi yetu tutaigombania nchi yetu. Drone ni kawaida. Mimi nawaza mambo kama nilikuambia, kazi bado inaendelea mbele. Niko na kuhakikishia kwamba karibuni mambo yataenda vizuri na mambo yako yanaenda vizuri. Ndugu mtangazaji, nilisema kwa kusema yangu kusema kama mitandao ilikatwa kwa wale ambao hawana kazi kwa mambo ya vita, ni kusema mambo mengine watakuja kujuziwa hayo baadaye, watajuzwa baadaye.
Na msikilizaji wa Kwetu News 24, ni kushukuru kwa muda wako na kuambatana nasi mwanzo hadi tamati. Ni kushukuru pia kwa kuweza kutawanya habari hizi, kulike na kucomment, maana umefanya jambo la maana sana. Mimi ni Espoir Mukubure Muhamba, hadi wakati mwingine, kwa heri.